Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Aziz Ki baada ya Aziz Ki bwana kuwa ame post hapa picha akiwa na Hamisa Mobetto. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Hamisa Mobetto. By the way, wako Zanzibar. Wako Zanzibar wanaenjoy na kufurahi. Aziz Ki amepost na kusema "Everyday partners, my star, my light, I love you." So ameandika hapa Kifaransa, nimetranslate ndio imekuja hiyo "Everyday partners, my star, my light, I love you." Hapa maoni ya watu ni mengi, anasema da jamani, ndo akajizimisha Zanzibar, ndo akajizimisha Zanzibar ili abaki da. Huyu jamaa bwana kaweki moja ya kucheka. So hapa anasema eti Aziz Ki alijizimisha Zanzibar ili abaki da. Huyu akaja akasema my brother, nasema my brother, my brother, siku zote umekuwa role model wangu. Huyu anasema focus mdogo wangu, shauri yako. Huyu anasema dhambi za mtu haziondolewi kwa machozi mengi na majuto. Mwandishi wa Waibrania anasema pasipo kumwaga damu hapana, kwamba hapana ondoleo la dhambi, hakuna shortcut katika swala la dhambi. Ni dhabihu ya Kristo pekee iliyo na nguvu ya kutakasa au kuondoa dhambi mara moja kwa milele. Mungu hasubiri kelele na vilio vyetu vya uongo na kweli ili atuondolee dhambi. Yesu Kristo alimaliza matatizo au tatizo la dhambi. Amina tu, kwamba amina tu. Asomaye na ajifunze. Haya bwana. Huyu akaja akasema mimi nampenda mimi ila mnapendana mpaka naona wivu jamani mimi. Sio nina roho mbaya ila nawapenda hatari. Huyu anasema kwamba kutunza mazoezi kuna hitaji moyo sana. Huyu akaja akasema kuwa jamani njooni mshuhudie huku mambo mazuri. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema I pray you kwamba I pray you have a baby. Huyu akaja akasema anasemaje? Anasema thank you my dear brother. I'm still with you. Huyu anasema sisi mayatima wa mapenzi sijui tuna comment wapi, but kupendwa raha sana jamani. Huyu anasema kwamba naam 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 pesa bwana. Huyu anasema mzee mzae basi jamani, katoto kazuri, muda unaenda. Huyu akaja akasema kwamba michakiz zuizi. Huyu akaja akasema caption inaitwa komesha wachawi. Huyu anasema huyu jamaa anatoka na mwanamke mzuri sana ise. Huyu anasema umeshampeleka kwa Ibrahim Traore kumtambulisha au unasubiri siku ya uhuru wa Burkina Faso? Haya bwana. So huyu hapa anasema eti umeshampeleka kwa Ibrahim Traore kumtambulisha au unasubiri siku ya uhuru wa Burkina Faso? Huyu akaja akasema nasemaje, happy birthday to you Hamisa dada yetu, jamani imependezana hadi mmeanza kufanana. Huyu anasema mume halali wa Hamisa Mobetto, binti Mobeto, raha nyie. Huyu anasema nyie hawa watu nawapenda sana. Baba nilikuomba kama Aziz Ki, umenipa nini hiki? Huyu anasema kwamba ndio akuzalie mtoto sasa na wewe Aziz Ki, sio mnakula bata tu. Huyu anasema Hamisa mpe mtoto bwana mwenzako. Huyu anasema timu Wema, mkamuonyeshe bosi wenu aache wivu na kutukana watu, apitie comment aone mioyo ya vijana ikiwa pongeza hawa. Huyu anasema Hamisa ole wako umwache huyu jamaa. Huyu anasema yadumu yenu mapenzi. Huyu anasema kuwa ila filter mwamba ndo kang'aa hivyo. Huyu anasema Allah bless my family. Happy birthday Hamisa. Huyu anasema futa lako Aziz Ki. Huyu anasema kwamba mwanetu anatoka na mwanamke mzuri sana ise. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema long live my dear brother. Huyu akaja akasema extraordinary kwa emoji ya love. Huyu anasema tunahitaji mtoto sasa jamani, sisi kama mashemeji wa Instagram. Huyu anasema mashallah mashallah mashallah. Allah walinda watunzie ndoa yenu siku zote vipenzi vyangu. Mbona hujampa mimba au kizazi kampa Wema Sepetu? Huyu akaja akasema happy birthday Misa. Huyu anasema kwamba kwa hiyo ukajifanya umeumia ili ubaki kwa demu wako, si ndivyo?
Huyu anasema da, okay, mmependezana sana hadi nimetamani. Huyu anasema kwamba kondoo nirudishwe zizini sasa, kwa leo inatosha. Hamisa shemeji. Huyu anasema kuwa baba kama huyu, kwamba baba kama huyu tu basi. Huyu anasema kwamba we are waiting for a baby. Huyu anasema wakubwa wana faida ya shemeji. Huyu anasema kwamba mnaendana kama konda na sogea upande wa pili. Huyu anasema sema mmependezana sana mpaka raha. Tutafuteni hela jamani, sio serious Aziz Ki. Kuna kanamna anatuelekea, kuna kanamna unatu kwamba kuna kanamna utuelekeze wanao. Huyu anasema kuna watu walimchukulia poa sana huyu mwanamke Master Key, kula life mwamba. Huyu anasema Master, Mungu kama mimi ni nyoka basi acha nijivue hili gamba. Shemeji maji ya kwanza. Sasa kwamba hizi picha zinatakiwa zilindwe kwa wivu mkubwa sana. Wanasema wahenga tushaamini sasa. Huyu anasema kwamba mume wangu uko wapi? Huyu anasema niko hapa baby. Da, ila watu eti mume wangu uko wapi? Jamani anasema niko hapa baby, vipi? So ndio hivyo, watu bwana wanataka kuingia kwenye mahusiano lakini ndio hivyo, mambo hawajapata mtu sahihi katika maisha yao. Huyu anasema, anasemaje huyo? Huyu anasema hivi kuna siku na wewe utashikwa kiuno kama huyo, akamtaja hapa rafiki yake. Huyu anasema penzi zito kilo 150. Bora ukose hela ila uwe na mwanamke mzuri kama na kama hujajipata afunga kabisa zipu, jifanye kama huwaoni. Siku ukija ukijaa watakujaa wenyewe. Huyu anasema kwamba sema mwanetu unafaidi sana ise brother.